Kwa jina naitwa Flora Ngayoma, ni afisa habari wa MBET. Ningependa kutoa pole kwa Watanzania kutokana na msiba mzito wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ni msiba mkubwa kwa Watanzania wote na hatutamsahau. Pia ningependa kuwashukuru kwa ujio wenu siku hii ya leo katika shughuli yetu hii ya makabidhiano ya hundi kwa mshindi wetu wa MBET Perfect 12 Bwana John Puka, ambapo amejishindia kiasi cha shilingi milioni 54. Hii ni kutokana na kucheza ama kubashiri kwa usahihi kabisa michezo 12 ya MBET Perfect 12 jackpot ya tarehe 13 March 2021. Yeye mwenyewe yuko hapa mbele yenu, atawaelezea ni kwa jinsi gani alivyoweza kucheza mpaka akaweza kuwa ni mshindi. Lakini pia ningependa kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kucheza na MBET, kwani MBET ni nyumba ya mabingwa na tunajisifu kwa kutoa mamilionea wengi, ambapo mmojawapo ni Bwana John Puka kama mnavyomuona hapa mbele, ambaye amekuwa ni mmoja wa mabilionea wetu na maisha yake sasa yatakwenda kubadilika. Lakini pia ningependa kuwaomba Watanzania kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki cha siku 14 za maombolezo. Tuendelee kumkumbuka na kumwenzi rais wetu kwa yale mema yote mazuri ambayo amekuwa akitufanyia. Na ningependa kumkaribisha hapa mshindi wetu Bwana John Puka aweze kuwaelezea ni kwa namna gani ameweza kuwa mshindi.
Kwa majina naitwa John Hugo Puka kutoka mkoani Singida. Mimi ni mshindi wa MBET. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefika hapa Dar es Salaam, MBET wamenipokea vizuri. Nafurahi. Kwanza nilianza kubeti 2017. 2017 nikabeti, nikakata tamaa kidogo. Kwa ule nikakata tamaa kama mwaka mmoja hivi. Nikasema lakini kwa nini nikate tamaa kati na nia hichi kitu kabisa, yani najua nitashinda tu. Kwa nimejiwekea malengo kwamba nitashinda. Kwa hivyo hiyo Jumamosi hiyo ndo nikaweza kuweka mkeka wangu 1000, hivyo ndo nikaweza kujishindia hiyo milioni 54.
Ulijuaje kama umeshinda?
Nakumbuka nilikuwa sina hili wala lile, ilikuwa Jumapili. Akakuja ananiuliza rafiki yangu, vipi mechi za leo? Nikamwambia ngoja niangalie. Pale pale nikakumbuka, mbona niliweka mkeka wangu pale, ndo naingia pale naangalia, nakuta ndo nimeshinda. Sema kweli nilipata furaha sana kubwa sana. Tanzania nakumbuka nikiwa mdogo, sema kweli nikiwa mdogo nilikuwa nashabikia sana Simba. Lakini ukubwani nimekuja kuipenda Azam. Ulaya niko Arsenal. Hizi pesa sema kweli nitazitumia vizuri. Ila siwezi nikasema natumia kwenye nini, ila nitazitumia vizuri kwa sababu najua nimepata kwa uchungu. Mimi ni boda boda. Hapo hivi napenda kweli nitoe pole kwa Watanzania wote, kwa sababu kiongozi wetu kweli tulikuwa tunampenda. Sema kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nampenda sana huyo kiongozi. Sema kweli yani ni huzuni kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kote.